Wanakuja hapa kwa sababu wana struggle na ulevi ama wako rude ama walifanya makosa gani. Mtu akuje hapa kama ako timamu kufanya kazi. Mlevi apelekwe rehabilitation center, akipona anaweza kuwa posted baada ya kupona. I think that is the only way we can be. Na tumesema hivyo, na sio Elgeyo Marakwet peke yake. Si ndio mtu asiseme I'm favoring my county. It's all over the country that we must deal with that issue. Mambo ya bangi. Huyu OCS wewe, Chemitei ulimpraise ya Iten. Inawezaje kuwa OCS ni mzuri na bangi ni nyingi? How? That is a contradiction. Yeah. So there must be something. Oh, wako biashara hii pamoja. Either mko hii biashara pamoja, yeah? Ama wewe una habari kwamba Iten has all kinds of drugs. Nyinyi mmekuja hapa mnapakana mafuta ama nyinyi ndio mnauza ile pombe haramu pamoja. You cannot have a contradiction where nilituma OCS wa Kapcherop, wako wapi? OCS Kapcherop alitumwa ana yeye of course kutuma ilitumwa na IG na tukatuma pia huyu ACC akashikana na Chemaringo na tukasema clearly pombe ishe wapi? Kapcherop and its environment. Imeisha ama bado? Imepungua kabisa? Imefika level yenye hiyo ni mtu yangu ya ground, so na nilikuwa nimepiga piga also masimu. So OCS wa kupandishwa cheo ni ule wa Kapcherop, sio ya nini ite. Yeah? Juzi nilikuwa Kapsowar, wapi OCS wa Kapsowar? Yeah? Nilikwambia pambana na bangi na pombe na nini. Bado haijaisha Kapsowar. Bado. Imepungua lakini bado. Bado, bado, bado. Bado, bado kazi. Lakini nani ni wa Arror? Who is in charge of Arror? Anawezaje enda promotion kama bangi bado iko Arror? Alipitia wapi na hiyo promotional? Ati yako promotional course. Yeah? So hii Arror lazima mudeal na bangi na bado kuna pombe haramu kwa hapo hapo Arror. So wewe kwa sababu unasimamia hawa Arror lazima udeal nayo, na pia hiyo Arror kuna vijana watatu wale walikuwa wanahangaisha watu kwa mambo ya bandit, waliwacha, si ndio? Si wamewacha hao watatu.